Madhumuni ya kikao hichi cha waandishi wa habari ni kuhusiana na kuanza kwa ligi ya beach soccer ambayo tunategemea kuanza mwezi Mei, in short kwamba baada ya Ramadhani.
Kwa hivyo sisi tutatumia advantage ya beach soccer katika kutumia fuko zetu, na kama mnavyojua Zanzibar sasa hivi inatua ndege zaidi ya 11 zinazotoka nje moja kwa moja. Kwa hivyo tunataka kutumia domestic sports tourism zaidi pamoja na ligi kuu yetu kama ilivyotajwa na chairman wetu. Tutakuweko na mambo mengine yatachomekwa, lakini kutokana na ushauri kutoka ubalozi wa heshima ambao ni expert wa mambo hayo, kila baada ya miezi mitatu tutakuwa na event kubwa sana ambazo zitakuja kuwekwa wazi kila litapofika. Kwa kwanza tutaanza na ligi. Kwa hivyo huu ni mchezo wa sports tourism ambao utaenda kufaidisha. Hii ni win-win situation ambayo tunaenda sasa moja kwa moja katika kuzitangaza biashara za watu, kukuza mchezo, kuleta tija na maendeleo ya haraka kwa vijana wetu, kuonesha talent zao, kutangaza vivutio vyetu. Na kabla ligi kuu inshallah, kwa ruhusa nilopewa na mkurugenzi wa ZBC na mwenyekiti wa kamati ya Beach Soccer ZBC Beach Soccer Tournament, itakuweko na mechi 4 ambazo watataja tarehe zao wenyewe, zitafanyika katika fungu la Nakupenda Sandbank. Ni kati ya moja ya kutangaza nini maana ya uchumi wa bluu kwa vitendo, kwa sababu ule utakuwa uwanja wa kimataifa wa beach soccer wa kucheza mechi za kimataifa, uko katikati ya bahari, uko pale mbele ya uso wa Stone Town. Kwa hivyo huu ni mchezo wa sports tourism. Tunaomba watu wote ambao mheshimiwa balozi atataka washirikiane nao katika kusimamisha mchezo huu, tumsaidie mheshimiwa rais hasa kukitangaza kisiwa cha Pemba na ligi kuu yetu. Tunaanza kisiwa cha Pemba kwa kumuunga mkono rais wa Zanzibar.
Hapa niko kama ni balozi wa heshima wa Brazil Zanzibar, lakini vile vile ni mdau mkubwa sana wa maendeleo hasa katika michezo. Kama mnavyoona, mnaniona nafikiri wengi ku promote Makachu, mmeniona nikipromote juzi hivi ma veterans wa mpira, beach soccer, rais wa FINA tulimleta hapa. Kwa hiyo katika kipindi kifupi sana tumeona juhudi zetu za Brazil na wadau tukishirikiana katika kuleta mambo mazuri hapa Zanzibar. Lakini kingine ni kushirikiana na ZFF pamoja na kamati ya beach soccer, ambalo lengo kuu kama nilivyokwisha kuzungumza, kwanza ni kuinua tena huu mchezo ambao kidogo ulipooza. Lakini kingine ni kukuza vipaji vya vijana. Hili ni lengo kubwa sana kwa upande wa kwetu. Katika kama alivyokwisha kusema mwenyekiti na Adolf amezungumza, watu wanatamani sana kuwa na utajiri kama Wazanzibar wafukwe, hawana. Sisi tuna utajiri mkubwa, tunataka tutumie rasilimali zetu kwa kushirikiana na wadau na kushirikiana na nchi kama Brazil. Lengo kuu jengine la ubalozi huu kuunga mkono beach soccer ni kuitangaza Zanzibar. Mmeona hivi karibuni serikali ya Brazil ilileta waandishi wa habari 11 ili kuitangaza Zanzibar kwa upande wa fukwe, kwa upande wa culture zetu na vile vile kwa kupitia sports zetu. Waandishi wa habari wamechukua information zote hapa, wamefilm na hii nani itatangazwa duniani. Ndugu wanahabari, kama nilivyokwisha kusema, sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, vile vile kwa kwenda sambamba na dira yake ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ya kuwa na uchumi bora, lakini uchumi wa buluu, kuhakikisha rasilimali zetu, fukwe zetu, bahari yetu inatumika. Lakini vile vile tutakuwa na wafadhili mbalimbali ambao wengi wameshajitokeza katika kusupport mchezo huu. Naomba nizungumze moja kwa moja na Wazanzibari wote, Watanzania wote na wadau ambao wamekuwa kipaumbele kusaidia katika michezo. Tushirikiane na ZFF, tushirikiane na taasisi hii ya beach soccer Ili kuhakikisha tunaurejesha huu mchezo Zanzibar isifike, lakini kingine tuweze kucreate hizi ajira ambazo tuna uchumi mkubwa sana Zanzibar, lakini watu hatukukaa tukaangalia fursa zilizoko katika huu mchezo. Lakini kingine, nawaomba wadau wote na wafadhili kupitia mkutano huu leo wajitokeze, kwa sababu hichi kitu kitakuwa ni kitu kikubwa, na tutamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa Zanzibar, wote wawili, ikiwezekana na ikiwapendeza, waje siku hiyo ya ufunguzi ili tuitangaze Zanzibar, ili tuitangaze nchi yetu, rasilimali zetu, na tutangaze kwamba tuna vipaji hapa Zanzibar na vijana wapo.